Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati huko nje upelelezi wa kuwafichua wauzaji wa dawa za kulevya ukiwa unaendelea kwa kina Enika pamoja na wenzie, huku Mama Sega maarufu kwa jina la Jida pia naye akiendelea tu na uchunguzi wake kimya kimya kuwatambua wauaji wa mumewe. Hapa gerezani kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea kati ya Afande Ana pamoja na Mr. Fumbo kuhusu kundi kubwa la ujambazi la kina Karosi pamoja na BS. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Namba ya Kifo, iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Da. Hii sasa balaa hii haiwezi kuwa balaa kama tutaamua kulifanyia kazi kwa akili na sio kwa nguvu. Ni kwa nini huwa wanatuchokoza kila mara? Na tukiwajibu tu lazima kutakuwa na tukio kubwa watalifanya. Ni kweli kabisa hapa kuna kitu ambacho naanza kupata kutokea kwako. Alikuwa anazungumza pale Mr. Fumbo na huku alikuwa anamtazama Ana. Na sio kuna kitu ambacho umepata mzee. Sema kuna vitu vingi tu ambavyo amepata. Ana alikuwa anasisitiza vile. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo? Inaonyesha wazi kabisa ni kama una hofu sana na usalama wa watu wako wa karibu tangu binti yako apotee miaka 20 iliyopita. Alikuwa anazungumza vile Ana. Mr. Fumbo alitulia kidogo na kisha kushusha pumzi yake na kisha alimtazama Ana kwa makini kuona kama kuna jambo Ana alikuwa anataka kujua kutokea kwake. Lakini binti yangu hakupotea tu. Inasadikika pia aliuawa na kina Karosi kwenye shambulio la bomu. Miili ya watu wote ilipatikana waliokuwepo ndani ya ule mjengo. Alikuwa anazungumza pale Ana kwa kujiamini kweli kweli na kumuonyesha karatasi mojawapo iliyokuwa na picha ya kurasa za magazeti mbalimbali. Mr. Fumbo alitazama ile karatasi na kushindwa kabisa kuzungumza kitu chochote kwa sababu aliona kama kuna kitu cha maana Ana alikuwa anataka kuzungumza. Alipofikiria kwa muda ndipo sasa alisogeza ile karatasi pembeni na kisha kumtazama Ana. Vipi kama binti yangu alikuwa karibu na bomu pale ambapo lilikuwepo? Unataka kuniambia kwamba tulikuwa na idadi kamili ya watu walioingia kwenye lile jengo kwa ile siku? Kama tulifanikiwa kupata vitabu vyote vya watu waliohudhuria kwenye ule mjengo ile siku, ni kwa nini tushindwe kabisa kujua idadi kamili ya watu waliokuwepo? Lakini mimi sidhani kama kitakuwa ni kithibitisho tosha hicho. Na kupatikana kwa mwili wa mke wako hali ya kuwa mwanao mwili wake ulishindikana kupatikana. Unataka kusema kwamba mama alikuwa mbali na mtoto wake walipokuwa ndani ya mjengo? Unataka kuzungumzia kitu gani hapana? Kile ambacho nataka nizungumzie ni kwamba tunaamini Rachel alifariki ndio, lakini kwa asilimia chache zilizobaki tuamini kwamba bado yuko hai na anashikiliwa na akina Karosi. Sidhani kabisa kwa miaka yote hiyo 20 wakawa bado tu anamshikilia binti yangu bila kufanya biashara yoyote na mimi baba yake. Sasa watakuwa wanamaanisha kitu gani kuwa naye kwa miaka yote 20? Kwa hivyo sisi tubaki na swala la kwamba Rachel alifariki dunia hata kama mwili wake haujawahi kabisa kupatikana. Alikuwa anazungumza vile Mr. Fumbo. Lakini mbona miili ya watu wote ilipatikana? Na vipi wale walioingia bila kuandikisha pale kwenye kitabu? Na wale wazamiaji nao pia? Ama kila mtu ana huo utashi wa kujiandikisha na kupitia mlango ule? Kwa sababu kuna wengine wanaweza kuwa walikuwa ni wezi tu, na kuna wengine waliingia kimagendo bila kujulikana kwamba walikuwepo ndani. Unaosemea vipi au sasa? Alikuwa anazungumza pale Mr. Fumbo. Na vipi kama nikisema kwamba hao ndio waliingia kwa ajili ya kuteka bomu mle ndani? Ana alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa ametulia tu kwenye kiti chake Mr. Fumbo alionekana kabisa hataki kukubaliana na Ana kwa kile ambacho alikuwa anazungumza kuhusiana na binti yake Rachel ambaye aliuawa katika shambulio la bomu katika jumba moja la sinema akiwa pamoja na mama yake. Taratibu alisogeza zile karatasi kwa Ana na kunyanyuka kutaka kuondoka kwenda nje ya kile chumba, lakini Ana alimsemesha na kumfanya asimame na kumsikiliza. Kama unavyojua kwamba mimi siko kazini kwa sasa, nipo kizuizini. Lakini pale ambapo mtanihitaji kufanya kazi mnaweza kuja kunitoa hapa. Japo kuishi huku ni amani zaidi kuliko huko mtaani kwenu. Alikuwa anazungumza vile Ana kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anatabasamu. Basi sawa, wewe baki tu na maneno yako. Alikuwa anazungumza vile Mr. Fumbo, na huku alikuwa anaondoka na kutoka nje ya kile chumba. Ana alikuwa ametulia tu, lakini ndani ya hicho chumba alikuwa anafanya kila kitu ambacho alikuwa anataka, na hata simu yake ilikuwa iko ni muda wote ambao alikuwa anautaka yeye. Na ndio maana kuna muda alikuwa anapokea taarifa kutoka kwa kina Kisa na kisha kutoa maelekezo nini kinatakiwa kufanyika. Alitulia tu na kukaa kwenye kiti chake, na huku alikuwa anaendelea kuandika andika mambo mbalimbali ambayo alikuwa anajua yeye mwenyewe. Alipomaliza alibaki alikuwa anaitazama tu ile karatasi na kuona kama kuna kitu cha maana ambacho alikuwa amepata kwenye hayo maandishi yake. Alichukua simu yake na kisha kupiga picha ile karatasi na kisha akamtumia Kisa. Hata kama sipo mchezoni, lakini naamini kabisa kwamba nitashinda kama kocha anayewaongoza wachezaji wake. Alikuwa anazungumza vile tu mwenyewe Ana, na huku alikuwa anaweka simu yake mezani na macho yake yalikuwepo kwenye TV katika chumba kile. Tukirejea sasa huku shuleni kwa kina Sega, alionekana ndio alikuwa anatoka shule bwana Sega majira haya ya mchana, na huku alikuwa anaongozana na msichana mmoja ambaye huyu naye alikuwa ni mwanafunzi mwenzake aliyekuwa anafahamika kwa jina la Zuhura. Walikuwa wanaonekana kuzungumza kwa furaha, na huku walikuwa nasukuma na sukuma na njiani, na wanafunzi wenzao walikuwa wanawapita tu. Kwa mbali alionekana Chiza na kundi lake walikuwa na wahi pale ambapo alikuwepo Sega, na wakati huo Bonge alikuwa anaonekana nyuma yao akiwahimiza wasitembee mwendo haraka haraka, kwa sababu yeye alikuwa hawezi kutembea haraka. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamjali Bonge, kwa sababu kila mtu alikuwa anataka kuwahi kwenda kumkamata Sega. Sasa huku mbele kwa bwana Sega, yeye alikuwa anainama kwa ajili ya kuokota kalamu ya Zuhura. Alipotupia macho nyuma alipata kuwaona akina Chiza walikuwa nakuja wangu wangu. Haraka haraka alimkabidhi kalamu yake Zuhura, na huku alikuwa mwenye wasiwasi mkubwa sana usoni. Vipi, kuna kitu gani tena? Zuhura alikuwa anauliza vile swali. Usijali Zuhura, wacha mimi niwahi nyumbani. Alikuwa anazungumza vile Sega, na huku alikuwa anakimbia na begi lake lilikuwa linapepea mgongoni. Anakimbia mjinga yule jamani, anakimbia. Chiza alizungumza vile kisha kuanza kumkimbiza Sega. Wenzake nao wakaanza kumfuata nyuma nyuma, na Bonge ndio kwanza alisimama kwa sababu alikuwa anajua huo mwendo hawezi kabisa kumudu. Haya ni kazi kukimbia kimbia tu, utasema tuko kwenye mashindano bwana. Bonge alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anakaa chini. Hebu pisha mjinga wewe. Chiza alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamsukumia pembeni Zuhura ambaye huyu alikuwa amesimama tu kando ya barabara. Hata si kuna kitu gani jamani? Zuhura alisha kulalamika tu na huku hakuna chochote ambacho kilikuwa kimesaidia, kwa sababu wanaume walipita mbio kumfukuzia Sega. Kilikuwa ni kivumbi kweli kweli huko mtaani. Alionekana Sega alikuwa anakatiza mtaani kwenye masoko, huku watu walikuwa wanashangaa tu na kumpisha. Jamani, hawa wanafunzi vipi tena, wana shida gani hawa? Mwanamama mmoja alikuwa anauliza vile tu na huku alikuwa anashangaa kumuona Sega alikuwa anakatiza juu ya kibanda cha kuku, na kuku alikuwa anaanza kupiga makelele. Mzee mmoja wa watu alikuwa anapokea kikombe chake cha kahawa kutoka kwa muuzaji ili kusudi akakae kwenye kiti chake, lakini akajikuta alikuwa anapigwa kikumbo na kahawa yake ilikuwa inamwagika yote chini. Na kuja kutamaki Sega alikuwa amepita kama mshale, na huku watu alikuwa anashtuka na kubaki walikuwa na mshangaa tu. Sega alizungumza kuomba msamaha na huku alikuwa anakimbia bado na kumtazama yule mzee bila hata kusimama. Samahani ya nini sasa wewe mshenzi unanimwagia kahawa yangu hapa?
Mzee huyu alilalamika vile tu, na huku alikuwa anaokota kikombe chake cha kahawa. Ngoja nikupatie kahawa nyingine mzee wangu. Muuzaji wa kahawa alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anamimina kahawa nyingine kwenye kile kikombe. Ile tu muuzaji anamkabidhi mzee wa watu kikombe chake cha kahawa, Chiza pamoja na watu wake nao hao wakawa sasa wamefika na kisha kumparamia hadi kwenda chini na kikombe chake cha kahawa. Kwanza kabisa watu wote walisimama kwa sababu ilikuwa ni hatari sana kwa muda huo jinsi vile vijana walivyokuwa wanakimbizana. Aliyekuwa anataka kucheka alijikaza kucheka na kuchekea pembeni, lakini akina Chiza hawakujali kabisa. Wao ndio kwanza walikuwa wanazidi kukimbia kwenda kule ambako alikuwa anakimbilia Sega. Mzee pole sana. Pole sana mzee. Huku nyuma vijana wakaanza kumpatia pole yule mzee aliyekuwa ameanguka, na huku alikuwa anamsaidia kumnyanyua. Jamani, natamani hata kulia hapa nilipo, lakini sasa na huu utu uzima itakuwa sio vizuri. Mzee alikuwa anazungumza vile kwa malalamiko, na huku alikuwa anakaa kwenye benchi. Mzee, vipi nakupatia kahawa nyingine ama? Muuzaji alikuwa anauliza vile kwa mzee huyo. Mshenzi kabisa wewe, kahawa zako ndio hizi ambazo zinaniponza hapa. Mzee alikuwa anazungumza vile kwa ukali, na huku alikuwa anapiga teke na kikombe cha kahawa ambacho kilikuwepo pale chini. Sasa ile tu aseme apige teke, akakosea na kisha kupiga hewa na kujikuta alikuwa amefikia matako chini ardhini, na vijana wakaanza kumcheka. Mzee huyo kwa hasira na huku aibu ikiwa imemjaa usoni mwake, alinyanyuka tu na kwenda kukaa kwenye benchi, na huku vijana walikuwa wanaendelea kumcheka. Unajua shida yako wewe mzee Nyoko, una hasira sana. Sasa kikombe hapo chini kimekukosea kitu gani? Kijana mmoja kati ya wale ambao walikuwa wamekaa nao kwenye benchi alikuwa anamuuliza pale swali mzee. Unataka nipatie kahawa nyingine sino manake? Safari hii nitakanyagwa kabisa mpaka nife ama? Mzee Nyoko alikuwa anazungumza vile na kuwafanya watu wote wabaki walikuwa wanacheka. Acha uoga bwana mzee. Kijana alikuwa anaendelea kumsharua vile mzee huyo. Mzee Nyoko kama ambavyo watu walikuwa wanapenda kumuita, na hilo jina aliitwa kutokana na kupenda kutokana na tusi hilo la Nyoko. Kila mara pale ambapo anapomuuzi basi utamsikia anatamka neno hilo. Basi vijana ndio wakaamua kumpachika jina hilo hilo na wakazoea kabisa kumuita mzee Nyoko. Mara baada kijana huyo kumcharua hivyo, sasa mzee alichukia, na jinsi walivyokuwa wanazidi kucheka ndipo sasa yeye alikuwa anazidi kuchukia mara mbili yake zaidi. Nyoko kabisa nyie, mnacheka kitu gani sasa? Alikuwa anazungumza vile mzee huyo, na huku alikuwa anageuka na fimbo akiwa anataka kuachapa. Sasa cha ajabu ni kwamba yeye alikuwa amekaa mwisho kabisa wa benchi, na wakati anataka kuwachapa wale vijana wote wakanyanyuka na kumwacha peke yake. Kilichofuata hapo kwa mzee, alikwenda chini na benchi lake likaja juu, na huku vumbi lilikuwa linatimka. Muuza kahawa alilalamika kwamba vijana walikuwa wamemuua mzee, na huku alikuwa anashangaa na kicheko kilikuwa kinamtoka. Mzee Nyoko alibaki alikuwa na garagara tu pale chini mpaka alipokaa kitako, na huku alikuwa amenyoosha miguu yake kwa kuchoka, kwa sababu kusema kweli kabisa ilikuwa ni balaa tupu. Kwanza kabisa kila mtu aliogopa kumsogelea mzee huyo, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa hasira zake zitaishia wapi. Pole sana mzee. Muuza kahawa alikuwa anazungumza vile kumpatia pole mzee. Nyoko kabisa wewe, pole ya nini sasa wakati ndio wewe umesababisha hapa? Alikuwa anazungumza vile mzee huyu, na huku alikuwa ananyanyuka na kukusanya ndala zake na kuondoka zake na fimbo yake. Kwa sasa mzee, vipi kahawa ndio basi tena? Kahawa ya Nyoko. Shenzi kabisa wewe. Mzee Nyoko aliendelea tu kutokana na huku alikuwa anaondoka zake. Huko sasa upande wa pili kwa kijana wetu Sega, yeye alikuwa anaendelea tu kuzungushana na kina Shiza, na alikuwa ameshatoka mitaa ya sokoni na sasa alikuwa yuko kwenye mitaa ya vichochoro vingi akiwazungusha pale pale. Alikimbia kwa kasi na mwisho wa siku alikwenda kuingia kwenye nyumba moja ambayo hiyo ilikuwa na geti wazi. Huko alitulia kimya tu. Ndipo sasa akina Shiza walipopita wangu wangu kama wenda wazimu, na yeye alikuwa anawatazama tu. Mara baada ya sekunde chache alitoka zake, na huku alikuwa anajitengeneza begi lake mgongoni, na ile hajakaa sawa, mara wakina Shiza hawapa. Jamani, huyu hapa, huyu hapa. Alisikika mwenzake na Shiza alikuwa anapiga makelele vile. Sega alishtuka kweli kweli, na huku alikuwa anarejea tena ndani kwenye ile nyumba.
Alipoingia kwenye ile nyumba alikuwa anaijua vizuri. Alikwenda na kisha kudandia ukuta upande wa pili na kuondoka zake, akiwaacha akina Chiza walikuwa na shanga shanga tu pale uani. Sasa huko ndani wenye nyumba si walisikia vile vishindo. Ndipo sasa alitoka ili kusudi kujua huko nje kulikoni. Alitoka mama mmoja mnene na mabinti zake wawili wakiwashangaa tu akina Chiza, na walikuwa wamebaki wamedua watu wakihema na kumtumbulia macho yule mama. Ehe. Haya, mnataka kitu gani? Mwana mama alikuwa anauliza vile swali. Tunamtaka Sega. Chiza alijibu vile kwa jeuri. Mnamtaka Sega kwani anaishi humu ama? Ameingia humo ndani, mmemficha nyinyi humo ndani. Chiza alikuwa anaendelea kuleta ubishi. Alafu mbona mnakuwa hamna adabu kabisa nyinyi watoto? Hata kusalimia tu mmeshindwa, eti tunamtaka Sega. Binti mmoja wa yule mama alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa amekunja uso wake. Asalamu, kitu gani sasa dada? Sisi tunasema kwamba tunamtaka Sega. Chiza alikuwa anaendelea kuleta tu ubishi. Wakati wanaleta ubishi wao huko nako alionekana mzee Nyoko alikuwa anaingia nyumbani kwake na kisha kufunga geti. Yaani hawa watoto wanapenda sana kuacha geti wazi licha kwamba kila siku wanawakemea. Alikuwa anazungumza vile tu mzee huyu na huku alikuwa anafunga geti. Ili tu Chiza aseme ageuke kutazama kwenye geti, anamwona mzee Nyoko akiwa amesimama ameshika fimbo yake na alikuwa anawatazama kwa hasira. Ehe. Nyinyi si ndio mlionilambisha mchanga pale sokoni eh? Mzee Nyoko alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anaonyesha fimbo. Mke wake aliishia kushangaa tu kwa sababu hakuwa anajua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Haraka sana Chiza alipotazama ukutani aliona kulikuwa na alama za viatu vya Sega, akaona kwamba hata wao pale ndipo pa kuponea. Haraka sana aliwastua wenzake na kisha walianza kukimbilia kwenye ukuta na kisha wao wakaruka ukuta na kuondoka zao. Mnashindwa vipi kuwakamata hawa wapuuzi? Mzee Nyoko alikuwa anafoka vile. Wakati wenzake huko ndani walikuwa wamefanikiwa kukimbia, huko nje ya geti la mzee Nyoko alionekana Bonge alikuwa amechoka kabisa kuegamia geti kwa fujo. Na sasa si ndio mzee Nyoko alisikia kwamba nje ya geti kuna mtu na kisha kwenda kulifungua. Na ile anafungua tu Bonge mzima mzima aliangukia ndani na alibaki alikuwa anatazama na tu na mzee Nyoko. Sasa kilichomponza Bonge zilikuwa ni zile sare za shule. Mzee Nyoko hakutaka kabisa kuuliza, akarusha fimbo za makalioni na kumfanya Bonge aanze kulia pale pale na kuhangaika kunyanyuka. Washenzi kabisa nye. Leo mmeniaibisha sana mbele za watu pale sokoni. Alikuwa anazungumza pale mzee Nyoko na huku alikuwa anaendelea tu kumshushia mzigo wa fimbo Bonge wa watu. Sasa mpaka aje ajishauri kuanza kukimbia, mzee Nyoko alikuwa ameshamchapa mpaka amechoka na kubaki alikuwa anamtazama jinsi vile ambavyo alikuwa anahangaika kukimbia. Bonge alikuwa anaondoka na huku alikuwa anaendelea kulia na alikuwa anashikilia makalio yake aliyotoka kutiwa viboko na mzee Nyoko. Watu walikuwa wanamtazama tu na kucheka kwa sababu kwa jinsi vile ambavyo alikuwa na mwili mkubwa na kilio kile ambacho alikuwa anatoa vilikuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Tukielekea sasa upande wa pili, ilikuwa ni majira ya jioni. Alionekana Jida maarufu kama Mama Sega alikuwa anaingia ofisini kwake ambapo ndipo alikuwa anafanyia biashara zake. Alikuwa ni mhudumu kwenye baa moja ambayo ilikuwa inapatikana huko mtaani kwao. Alifika na kisha kuweka mkoba wake kwenye meza na kisha alikaa kwenye kiti na huku alikuwa anaonekana mwenye mawazo mengi kwelikweli kichwani. Wenzake walipomuona walimtazama, na mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina la Kibibi alikwenda kukaa kwenye kiti cha pembeni na Mama Sega ili kusudi kutaka kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamsibu. Wahudumu wote wa hiyo baa walikuwa wanamheshimu kweli kweli Jida kwa sababu ndio alikuwa ni dada yao na ndiye alianzisha hiyo baa iliyokuwa na mgahawa ndani yake sambamba na vyumba vya kulala pia. Kwa ufupi ni kwamba alianzisha hiyo baa alikuwa ni mzee mmoja ambaye huyu alikuwa ni mashuhuri sana hapa mtaani, na hata alipofariki alimwachia Jida hilo eneo kama mwangalizi mkuu kwa sababu hakubahatika kuwa na watoto wala mke. Mama Sega alikabidhiwa hilo eneo kama msimamizi wa mwisho, na mwisho wa siku kila mtu alikuwa anafahamu hilo eneo lilikuwa ni lake. Lakini baadaye alikuja mdogo wa marehemu na kulitaka eneo hilo na kisha kumfukuza Mama Sega.
Mama Sega ni kweli kabisa aliondoka na eneo hilo likaanza kudhorota kibiashara kiasi cha kusababisha madeni makubwa yaliyomfanya mdogo wake na marehemu kumtafuta Jida. Jida ni kweli kabisa akarejea tena kwenye biashara na kuifufua upya kwa kuanzisha biashara hiyo, na huku alikuwa anajitahidi kulipa madeni ambayo yalikuwa yanadaiwa katika eneo hilo. Mama Sega pamoja na mdogo wa marehemu walikubaliana kwamba kama atafanikiwa kulipa madeni yote, basi Mama Sega ataachiwa hilo eneo kama msimamizi mkuu, na hata biashara atakazokuwa anafanya yeye ndio atakuwa ni mmiliki, lakini atakuwa analipa asilimia ndogo kama kodi ya pango katika eneo hilo. Mama Sega alikubali tu, ndipo sasa alipoanza kuifufua hiyo baa, mgahawa pamoja na gesti, na baadaye ikaweza kusimama tena upya kabisa. Mama Sega hakutaka yana, alikwenda kuwachukua wasichana ambao walikuwa mtaani wanajiuza na kuja kuwapatia kazi, sambamba na wale wasichana waliokuwa hawana kazi mtaani pia aliwasaidia kuwapatia kazi katika eneo hilo. Kulikuwa kuna wasichana ambao walikuwa wanafanya kazi ya kupika vyakula na kuviuza mahali hapo. Kuna wale waliokuwa wanahudumia kwa upande wa vinywaji, lakini pia kuna wale ambao walikuwa wanahusika moja kwa moja na masuala mazima ya gesti. Kwa ufupi ni kwamba Mama Sega aliweza kuirudisha hiyo baa kwenye ubora wake, japo sio kama zamani, lakini kwa uwezo wake alijitahidi kweli kweli. Lakini pia kingine cha kushangaza ni kwamba bidada huyo licha ya kwamba alikuwa ni kama bosi katika eneo hilo, lakini bado hakuwa anataka kuacha kazi yake ya kuhudumia kama barmaid. Na kila pale ambapo alikuwa anaulizwa ni kwa nini bado alikuwa anaendelea kuhudumia kwa wateja, alikuwa anajibu tu kwamba hiyo ndio ilikuwa ni kazi yake ambayo hiyo ilimfanya atoke kwenye matendo mabaya ya kila siku, kulala kituo cha polisi na kuishi maisha ya heshima na kuisaidia familia yake. Hakuwa anataka kukaa tu na kuagiza wasichana wake, bali alikuwa na yeye anafanya kazi pia, na alikwenda mbali zaidi na kumweka msichana ambaye huyu alikuwa anamwamini sana pale mtaani kuwa kama meneja wa baa hiyo. Huyu ndio Mama Sega bwana, na alikuwa akikukubali tu basi anakupatia kila kitu ili mradi tu uendeleze heshima yake ambayo amekupatia. Mara baada ya Kibibi kumuona Jida amekaa huku akiwa ameshika kichwa, ndipo sasa na yeye alipokaa kiti cha pembeni yake na kuanza kumuuliza baadhi ya maswali, ikiwemo kumuuliza alikuwa na tatizo gani. Vipi dada, uko sawa kweli? Alikuwa anauliza pale swali Kibibi, na huku alikuwa anamshika bega. Jida ama Mama Sega aliinua uso wake na kisha kumtazama Kibibi ambaye huyu alikuwa anamtazama yeye usoni. Ndipo sasa aliposhusha pumzi ndefu na kukaa vizuri, na huku alikuwa anachoma sigara yake kwenye pakti na kuiweka mdomoni. Lakini mimi nilikuambia dada yangu kwamba tukiwa tunazungumza mimi na wewe hutakiwi kabisa kuvuta hichi kitu. Alikuwa anazungumza vile Kibibi, na huku alikuwa anatoa sigara yake mdomoni kwa Jida na kisha kuiweka mezani. Lakini huyu ndio mume wangu kwa sasa, na ndiye ambaye ananifariji. Alikuwa anazungumza vile Mama Sega akiwa unyonge kabisa, na huku alikuwa anaitazama ile sigara mezani. Hata kama ni hivyo dada, lakini tambua wazi kabisa kwamba mimi niko mbele yako. Sidhani kama ni hivyo nilivyomaanisha mimi. Mimi najua vizuri kabisa ni magumu kiasi gani ambayo unapitia dada kwa sasa. Lakini sasa utakiwe kabisa kuonyesha kwa nje kwamba yamekuzidi na yanakupatia mawazo. Wewe ukiwa kama hivyo, nafikiri kwamba sisi hapa kazini tutakuwa vipi? Kwa sababu sisi tunakutazama wewe kwa kila sekunde, kila dakika, kila siku, yani kila hatua ambayo unapiga sisi tunakutazama na tuko nyuma yako. Tunaitazama hatua yako na kisha kuihesabu. Kwa sasa kama wewe utakuwa katika hali kama hii ya huzuni, unafikiri kwamba sisi ambao tunakutazama tutakuwaje? Alikuwa anazungumza vile Kibibi kwa hisia kubwa kweli kweli, na huku alikuwa anampapasa mkono wake wa kulia Jida. Jida alimtazama Kibibi usoni na kuanza kutoka na machozi, na huku alikuwa anamshika shavu lake la upande wa kulia kwa hisia kali kweli kweli. Udhaifu wangu kwako nadhani unaujua vizuri kabisa Kibibi. Na kusema kweli kabisa hakuna mtu yoyote kwa sasa anaweza kunieleza kitu nikamwelewa kukuzidi wewe kipenzi changu. Wewe ndio mtu pekee ambaye naweza kukusikiliza kile ambacho unazungumza. Alikuwa anazungumza vile Jida maarufu kama Mama Sega, na kisha akatulia, na huku alikuwa anashusha pumzi ndefu na kulia.
Kibibi aliitikia kwa kichwa kuonyesha kwamba alikuwa anamsikiliza kwa makini. Na kusema kweli kabisa Kibibi, kuna kitu ambacho nahitaji kukijua kiundani zaidi kwa sasa. Na sio kwamba mimi ndio nahitaji sana kukijua hicho kitu, bali chenyewe tu ndio kinaniforce sana niweze kukijua kiundani. Alikuwa anazungumza pale Mama Sega. Unafikiri kwamba kama utakijua hicho kitu ndio utapata furaha yako dada? Nahisi kweli itakuwa hivyo Kibibi. Na nahisi pia kuna siri kubwa sana imejificha ndani yake. Alikuwa anazungumza pale Mama Sega. Kibibi alitulia na kisha kumtazama kwa makini Jida, na huku alikuwa anahitaji kujua hicho kitu kilikuwa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamsumbua dada yake mpaka alikuwa anatoa machozi namna kama hii. Ni kitu gani kwani hicho dada? Ni kuhusiana na kifo cha marehemu mume wangu. Lakini sasa dada, si polisi walisema kwamba watalishughulikia hilo swala ama? Ni kweli kabisa walizungumza kama hivyo mdogo wangu. Lakini sasa tangu atoe hiyo kauli ni muda gani sasa umepita? Jida alikuwa anamuuliza pale swali Kibibi. Kibibi alibaki alikuwa ametulia tu, na alikuwa ni kama vile alikuwa anatafakari hilo swala la dada yake, kwa sababu ni kweli kabisa ilikuwa ni muda mrefu sana umepita tangu polisi waseme hivyo. Ilikuwa ni zaidi ya mwaka mmoja na nusu sasa umepita. Ni kweli kabisa dada, ni muda mrefu sana umepita tangu polisi wazungumze kauli kama hiyo. Lakini sasa napatwa na ukakasi zaidi kama wewe mwenyewe ukiamua kulifuatilia swala hili. Yaani unahisi kwamba nitashindwa kugundua ama? Mimi sina shaka kabisa na uwezo wako dada. Sina shaka kabisa na hilo. Ila je, unamaanisha kitu gani? Hapa namaanisha kwamba nilikuwa nahitaji kujua utafanya vipi. Basi hilo lisikupatia mashaka kabisa Kibibi. Alikuwa anazungumza pale Mama Sega, lakini kabla hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, mara ghafla Sega aliingia kwa fujo na kusimama akiwa anamtazama mama yake, na huku alikuwa na hema. We kulikoni tena? Mama Sega alikuwa anamuuliza pale mwanae. Nimechoka sana mama. Sega alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anatembea kwenda kwenye meza ambayo mama yake alikuwa amekaa pamoja na Kibibi. Na ni lazima uchoke kweli kwa heka heka kama hizo ambazo uko nazo. Alikuwa anazungumza pale Mama Sega, na huku alikuwa anavuta kiti na kumpatia ishara Sega ya kukaa kwenye kiti pia. Sega, vipi ujambo? Kibibi alikuwa anazungumza pale kumsalimia Sega ambaye huyu alikuwa anakaa kwenye kiti. Mimi si jambo. Shikamoo dada Kibibi. Alikuwa anazungumza pale Sega, na huku alikuwa anawafanya wote wacheke kwenye ile meza. Sega alimtazama mama yake ambaye huyu alikuwa anacheka, na mwisho wa siku na yeye akabaki alikuwa anacheka tu, na huku alikuwa anavua begi lake mgongoni na kisha kuliweka mezani. Kwa hivyo sasa leo tumekubaliana jina gani tunalitumia? Kibibi ama dada? Jida alikuwa anamuuliza pale swali Sega, na huku alikuwa anatabasamu na kumshika kichwa mwanae. Ni dada mama. Alikuwa anazungumza pale Sega, na huku alikuwa anavuta begi lake na kutaka kunyanyuka. Chumba nambari 10 ni mali yako. Kabadilishe nguo halafu tujue kitu gani ambacho kinafuata. Mama Sega alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa amemshika mkono mwanae. Limeisha hilo mama, kama vile tanuli inavyoisha taratibu ndani kwa ndani. Alikuwa anajibu vile Sega, na huku alikuwa anaondoka zake kwenda huko kwenye chumba nambari 10. Ili kusudi tupate mkako wa msaada wa mama nyumbani. Mama Sega naye alizungumza vile na kufanya Kibibi abaki alikuwa anashangaa kwa tabasamu. Unamaanisha kitu gani huo msemo kwani dada? Maana nimeusikia mara nyingi sana Sega na utumia kila pale ambapo unakuwa naye. Kibibi alikuwa anauliza pale swali. Jida hakujibu kitu zaidi ya kuchukua tu sigara yake pale mezani na kisha kuiweka mdomoni, na huku alikuwa anataka kuiwasha na kumtazama kwanza Kibibi. Si tulishamaliza mazungumzo yetu ama ilikuwa bado? Jida alikuwa anamuuliza pale swali Kibibi, na huku alikuwa anataka kuwasha sigara yake.
Nafikiri kwamba tulikuwa tumeshamaliza dada, lakini bado hujaniambia unataka kutumia njia gani ili kusudi kuweza kubaini huo ukweli unaotaka wewe kujua. Alikuwa anazungumza vile Kibibi na huku alikuwa anaondoka zake. Jida alibaki alikuwa anamtazama tu Kibibi na huku alikuwa anawasha sigara na kuanza kupata radha yake, na alitulia akiwa anatikisa kichwa chake kuashiria kwamba moshi wa sigara ulikuwa unaingia kweli kweli pale ambapo ulikuwa unatakiwa kufika. Kibibi mara baada ya kutoka pale mezani alielekea kule ambako alikuwa ameelekea Sega, na Sega ilikuwa ni kawaida yake kila pale ambapo alikuwa anatoka shule alikuwa anapita hapa kazini kwa mama yake na kubadilisha nguo na kisha anakula chakula na kuanza kusaidia baadhi ya kazi za hapa na pale. Na huwa anapomaliza kazi atakazopewa hapa basi huwa anakaa sehemu na kuanza kusoma, na chumba ambacho alikuwa anatumia sana kilikuwa ni chumba nambari 10. Na ndio maana hata mama yake Mama Sega alimueleza kwamba alikuwa anatakiwa kwenda chumba nambari 10 kubadilisha nguo, ndipo ratiba nyingine zipate kuendelea. Wakati Kibibi anakwenda kwenye vyumba kukagua kama meneja wa eneo hilo, aliweza kuona mlango wa chumba nambari 10 ulikuwa wazi. Alisimama na kisha kushughulia. Ndipo sasa alipoweza kuona tatu mgongoni mwa Sega. Kibibi alitulia kuitazama ile tatu vizuri, lakini hakuweza kabisa kuielewa ilikuwa inamaanisha kitu gani, japo ni kweli kabisa alikuwa ameipenda sana. Aliendelea kuitazama kwa muda, lakini ghafla kuna mteja alimsemesha ambaye huyu alikuwa anatoka kwenye chumba cha mbele yake. Dada, vipi tena, naona maji hayatoki chumbani kwangu huku. Jamaa alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anachungulia mlangoni. Oh, samahani kaka, ngoja nilishughulikia mara moja swala hilo. Alikuwa anazungumza vile Kibibi na huku alikuwa anarejea kule ambako alikuwa ametoka ili kusudi kwenda kuwaita mafundi. Sega alipomaliza kubadilisha nguo kule chumbani alitoka, lakini akiwa anafunga mlango wa chumba alikutanisha macho yake na jamaa mmoja ambaye huyo alikuwa amesimama mlangoni akiwa anasubiria fundi bomba aje. Lakini wakati anatoka alikutanisha macho yake na jamaa ambaye huyo alikuwa amesimama pale mlangoni akisubiria fundi bomba aje. Walitazamana na Sega akiwa ameshika fulana yake mkononi akiwa anataka kuivaa. Jamaa alikuwa anamtazama Sega na ile Sega anageuka kumpatia mgongo huku akiwa anataka kuvaa fulana yake. Ndipo sasa jamaa naye alipoweza kuiona tatu ya Sega mgongoni mwake. Jamaa kwanza aliganda na huku macho yake alikuwa ametoa pima kabisa, na mpaka Sega alipomaliza kuvaa ile fulana alikuwa wala hana habari kabisa. Alikwenda zake kupata chakula, lakini njiani alipishana na Kibibi akiwa na fundi bomba wakiwa na wahi kule kwa mteja. Walipofika kwenye kile chumba, fundi bomba aliingia ndani bafuni, na huku Kibibi alikuwa anazungumza na mteja wake kule nje. Ah, samahani dada, kuna mvulana hapa nimemuona anatoka chumba nambari 10 pale. Oh, unamaanisha kwamba Sega? Kibibi alikuwa anajibu vile kwa kuuliza. Anaitwa Sega? Ndio, anaitwa Sega. Ni kwamba na yeye pia ni mgeni amechukua chumba hapa ama namna gani? Hapana, kile chumba ni kwa ajili ya staff wa hapa kazini. Kwani yeye pia anafanya kazi hapa ama? Mbona kama bado ni kijana mdogo tu, mwanafunzi yule? Yaani kweli kabisa ni mwanafunzi, wala hujakosea. Sasa kama ni mwanafunzi, ni kwa nini anaingia kwenye chumba cha staff hapa? Jamaa alikuwa anaendelea kuuliza maswali tu. Yule ni mtoto wa dada yetu ambaye ndiye bosi katika eneo hili. Oh, sawa, hapo sasa nimekuelewa. Vipi, kwani amekukosea heshima ama? Hapana, lakini nimependa sana tu tatu yake ambayo amechora mgongoni. Jamaa alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anatabasamu. Basi Kibibi pamoja na huyu jamaa waliendelea tu kuzungumza, na huku fundi alikuwa anaendelea kurekebisha mpaka pale ambapo alipofanikiwa na kuondoka zake, akimwacha Kibibi alikuwa anaendelea kukagua vyumba vingine. Ukimaliza kula sasa utakwenda kumwagilia bustani za mboga mboga na maua. Hakikisha unakuwa makini usije ukazidisha maji wala ukapunja maji, sawa? Mama Sega alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa ananyanyuka na sigara yake, na huku Sega alikuwa anaendelea kula. Sawa mama, hakuna shida. Alikuwa anazungumza pale Sega na huku alikuwa anasindikiza na alama ya dole gumba kumaanisha kwamba alikuwa ameelewa zaidi. Tukielekea sasa upande wa pili kule kwa wadada watatu, Enika, Siti pamoja na Kisa.
Giza lilikuwa limeshaingia muda huu na watu walikuwa wametulia tu kwenye hiyo hoteli, na waliokuwa wanaonekana wako busy walikuwa ni Siti pamoja na mwenzake Kisa. Walionekana walikuwa na wahi kutoka kwenye chumba ambacho walikuwa wamekaa wao, na walikuwa na kwenda kwenye chumba ambacho alikuwa ameingia Enika pamoja na yule mwanaume mchana wa leo. Kwa makini sana, sawa. Siti alikuwa anazungumza vile tu na huku alikuwa anamshika mkono Kisa ambaye huyu alikuwa mbele yake. Kwa nini unasema hivyo? Kisa alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa amegeuka na kusimama, lakini macho yake yalikuwa kwa Siti. Huna hakika kweli jamaa atakuwa ameshaondoka? Sasa mpaka muda huu wa usiku kweli atakuwa bado? Kisa alikuwa anauliza vile swali. Basi ngoja kwanza tuone. Alikuwa anazungumza vile Siti na huku alikuwa anarejea wote kujibana kwenye ukuta. Siti alichomoka haraka na kisha kwenda kubonyeza kengele ya chumba cha Enika na kisha akarudi mbio kukimbia pale ambapo alikuwa amejificha Kisa na akajificha, na huku alikuwa anachungulia pale mlangoni. Kwa sasa umefanya kitu gani hapo? Kisa alikuwa anamuuliza vile swali mwenzake Siti. Hebu tulia kwanza utaona. Alikuwa anajibu vile Siti na huku alikuwa bado anachungulia pale mlangoni kwa Enika. Mara baada ya sekunde chache kupita, Siti alichomoka tena na kisha kwenda kubonyeza tena kengele na kurejea pale ambapo alikuwepo Kisa, na alitulia na huku alikuwa anachungulia tena pale mlangoni. Walisimama tena kwa sekunde chache, ndipo Siti alipomtaka Kisa amfuate nyuma na kwenda kwenye mlango wa chumba cha Enika. Walipiga hatua ndogo ndogo kwenda kwenye kile chumba na kusimama mlangoni, na huku alikuwa anatazama kwa makini. Kisa akatazama chini akaona alama za viatu vya mwanaume. Alitulia na kisha kutazama zile alama na kuinama chini. Alitazama kwa makini na kugundua kwamba mwanaume aliyekuwa na Enika alikuwa ameshaondoka tayari. Naona ameshaondoka tayari. Alikuwa anazungumza pale Kisa na huku alikuwa anasimama na kumtazama Siti kwa kujiamini sana. Umejuaje kama ameshaondoka tayari? Alikuwa anauliza pale swali Siti. Alama zinaonyesha kwamba ametoka ndani. Alizungumza pale Kisa na huku alikuwa anamuonyesha alama za viatu pale sakafuni. Siti alipotazama alipata uhakika kweli kabisa kwamba mwanaume huyu ambaye alikuwa ndani na Enika alikuwa ametoka. Ndipo sasa waligonga tena mlango mara baada ya kubonyeza kengele kwa muda bila majibu yoyote. Walihangaika sana lakini hawakupata kabisa majibu kutokea ndani. Hapo sasa mioyo yao ilianza kupatwa na mashaka na kutazamana. Vichwani mwao walikuwa nahisi kwamba jamaa atakuwa amemfanyia kitu kibaya ndugu yao. Walipotazamana kwa muda walipata wazo la kwenda mapokezi mbio mbio ili kusudi kuomba msaada wa kuingia katika chumba kile. Mara baada ya dakika chache walipewa mhudumu mmoja na mlinzi kwenda kwenye chumba cha Enika na kisha kufunga mlango, na ile wanafungua tu wakajikuta walikuwa wamesimama wakiwa wanatazama pale kitandani mahali ambapo Enika alionekana alikuwa amelala hana hata habari. Alikuwa amelala nusu uchi kabisa kwa sababu alikuwa amejifunika taulo tu katika maeneo ya kiunoni na mapajani, lakini sehemu nyingine zote zilizobaki zilikuwa ziko wazi. Na kwa bahati nzuri ni kwamba alikuwa amelala kifudifudi, yani alikuwa amelalia tumbo. Haraka sana Siti na Kisa waliwahi na kisha kwenda kumtazama, na walipomtazama kwa makini waligundua kwamba alikuwa hai, sema alikuwa amelala usingizi mzito sana. Walimtazama mhudumu pamoja na wale mlinzi na kisha wakawaomba wao waondoke kwa sababu ndugu yao walikuwa wamemkuta akiwa salama. Na mna uhakika kweli kwamba yuko salama na hamuhitaji msaada mwingine wote? Mhudumu alikuwa anawauliza wale swali. Usijali kabisa dada, yuko salama kabisa. Na kama kutakuwa kuna mabadiliko basi tutawapigia simu. Alikuwa anazungumza pale Kisa na huku alikuwa anatabasamu. Ni kweli kabisa mhudumu pamoja na mlinzi walitoka nje na kuwaacha Kisa na Siti walikuwa na tafakari na kukagua chumba chote jinsi kilivyokuwa. Atakuwa amemnywesha kitu gani huyo? Alikuwa anauliza pale swali Kisa na huku alikuwa anafungua drawer za kabati kwenye kile chumba. Sidhani kama kuna kitu ambacho atakuwa amekula. Siti alikuwa anakanusha vile na huku alikuwa anamnusa mdomo wake Enika. Lakini jamani, sio kwa usingizi kama huu. Yaani tumegonga masaa yote lakini kimya tu. Kisa alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anakwenda kwenye friji na kisha kulifungua, lakini hakukuta kitu chochote zaidi ya chupa za maji tu basi.
Hajala chochote huyo. Alikuwa anazungumza pale Siti na huku alikuwa anaacha kumnusa mdomo wa Enika. Hebu kwanza tumnyanyue basi hapa tumpeleke bafuni. Alizungumza pale Kisa na huku alikuwa anasogea pale kitandani. Kwa nini tumpeleke bafuni? Siti alikuwa anauliza pale swali. Tumpeleke bafuni kwa ajili ya kumwagia maji kidogo. Alikuwa anazungumza pale Kisa na huku alikuwa anamnyanyua kwa pamoja. Walihangaika naye mpaka bafuni na kweli kabisa walimkalisha kwenye jakuzi na kufungulia maji yaanze kuja taratibu. Maji yalipojaa kwenye jakuzi walianza kumogesha Enika, na huku walikuwa wanatazama na kuona kama atakuwa sawa ama ndio watafute utaratibu mwingine. Wakati wanaendelea tu na hiyo shughuli, mara simu ya Siti ilikuwa inaita huko chumbani. Haraka sana Siti alitoka bafuni na kisha kwenda kupokea simu yake kuweza kujua nani ambaye alikuwa anapiga. Lakini pia huku bafuni Kisa alikuwa anaendelea tu kumshughulikia Enika ambaye huyu bado alikuwa hajitambui kabisa. Mara baada ya muda alionekana Siti alikuwa anarejea tena kule bafuni kwa kuchungulia, na huku alikuwa ameificha simu mgongoni na kumtazama Kisa. Vipi, nani huyo? Kisa alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao akimaanisha kwamba nani alikuwa amepiga, na huku alikuwa anamtazama Siti. Ni mkuu ndio amepiga. Vipi, nimwambiaje? Wewe mwambie tu kila kitu kimekwenda sawa na tumepata kile ambacho tulikuwa tunahitaji. Alikuwa anajibu vile Kisa, na huku alikuwa anampatia ishara Siti ya kutoka bafuni akazungumzia chumbani. Huku bafuni Kisa alikuwa amemuondoa Siti kwa sababu ya kelele za maji kwamba zisije kuharibu maongezi ya Siti pamoja na mkuu wao. Wakati huo sasa alikuwa anaonekana Enika alikuwa anaanza kupata fahamu na kufumbua macho kwa mbali. Enika, Enika. Kisa alikuwa anamuita vile na huku alikuwa anampiga piga mashavuni. Taratibu Enika alianza kuwa sawa na kumtazama Kisa usoni, ambaye huyo alikuwa anamshangaa na kutaka kujua kilichompata mwenzao kilikuwa ni kitu gani. Vipi Enika, uko sawa? Kisa alikuwa anamuuliza vile swali Enika. Yeah, niko sawa. Alikuwa anajibu vile Enika, na huku alikuwa anataka kunyanyuka kutoka pale kwenye jakuzi. Hebu taratibu sasa Enika, kwa sababu bado hujapata nguvu za kutosha. Kisa alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anamsaidia Enika kunyanyuka. Wakati wanatoka bafuni walikutana na Siti na yeye alikuwa anataka kuingia bafuni. Siti alipomwona Enika alikuwa anajikaza kutembea, akajikuta alikuwa anatabasamu na kumshika mkono upande wa pili, na kisha walitoka naye bafuni na kuelekea hadi pale kitandani. Hapana, tutakiwe kabisa kukaa kwenye hichi chumba jamani. Alikuwa anazungumza vile Enika na huku alikuwa anachukua taulo na kujifunga vizuri. Kwa nini unasema kwamba tutakiwe kabisa kukaa kwenye hichi chumba? Siti alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anamshangaa Enika. Hebu tutokeni kwanza kwenye kichumba tafadhali sana. Alikuwa anazungumza vile Enika na huku alikuwa anakusanya nguo pamoja na vitu vyake. Na target yetu iko wapi sasa Enika? Kisa alikuwa anamuuliza vile swali Enika na huku alikuwa anamtazama usoni. Vyote vipo kwenye mkoba wangu. Alikuwa anazungumza vile Enika na huku alikuwa anafungua mlango wa chumba kile. Lakini ghafla mtoto wa kike akajikuta alikuwa anarudi ndani na kubana mlango kwa kasi na kwenda pale ambapo alikuwa amesimama mwenzie. Vipi tena, kuna kitu gani? Kisa alikuwa anauliza pale swali kwa maki. Anakuja jamani, anakuja. Alikuwa anazungumza pale Enika akiwa kama alikuwa amechanganyikiwa hivi. Hawezi kuingia. Alikuwa anajibu vile Kisa. Lakini funguo ya kufungulia mlango yuko nayo. Alikuwa anajibu vile Enika. Siti haraka sana alikwenda kwenye mlango wa dharura ambao unakwenda kutokea chumbani ambako alikuwa wako yeye pamoja na Kisa. Njoni jamani, tupitie hapa haraka haraka. Siti alizungumza vile na huku alikuwa ameushika mlango na kuwapatia ishara wenzake wapite. Ni kweli kabisa, kwa haraka sana Kisa pamoja na Enika walipita kwenye ule mlango na Siti na yeye akamalizikia, na ile anamalizia tu kufunga mlango, huku upande wa pili mlango nao ulikuwa unafunguliwa na mzee mzima Sibuga alikuwa anaingia, na alikuwa hayuko peke yake. Alikuwa ameongozana na mwanaume mwingine ambaye huyu alikuwa anaonekana wazi kabisa alikuwa amebeba mkoba mkononi. Sibuga alijikuta alikuwa amesimama tu ameyatoa macho yake kutazama pale kitandani, bila kujua kabisa ni wapi Enika alipokuwa amekwenda. Waliganda tu na mwenzake, na huku walikuwa wanashangaa kitanda, na mwisho wa siku akajikuta walikuwa wanatazamana na kujiuliza maswali kimoyomoyo. Sibuga, si ulisema kwamba amelala na hawezi kabisa kuamka muda huu ama? Yule jamaa sasa aliamua kumuuliza swali mwenzake Sibuga. Hata mimi kusema kweli kabisa ndio nashangaa hapa ni kwa nini imekuwa kama hivi. Alikuwa anazungumza pale Sibuga, na huku alikuwa anapiga hatua kuelekea bafuni. Jamaa alibaki alikuwa anakagua tu kitandani na uvunguni, na huku Sibuga alikuwa anachungulia kule bafuni. Alipotazama kwa makini aligundua kwamba kuna watu walikuwa wameingia kule bafuni. Ndipo sasa mwanaume alianza kutazama kule bafuni kwa makini, na hatimaye sasa aligundua kwamba kuna alama za nyayo za Enika na watu wengine wawili, lakini wao zilikuwa zinaonekana alama za viatu tu. Naona kuna watu waliingia humo ndani. Alikuwa anazungumza pale Sibuga, na huku alikuwa anatoka bafuni na kusimama kitandani. Hata mimi pia nilikuwa nawaza hilo swala. Lakini sasa wameweza vipi kuingia na wakati funguo nilikuwa nazo mimi? Ina maana kwamba hao watu walioingia humo ndani ndio waliomwamsha ama wamembeba akiwa amelewa. Jamaa alizungumza pale, na huku alikuwa anatazama sakafuni na yeye, na aligundua kwamba pale chini kuna watu walikanyaga, na huku miguu yao ilikuwa na maji. Wamekwenda kwenye huu mlango. Alizungumza pale jamaa, na huku alikuwa anatazama sakafuni. Walianza kufuatilia ile michirizi ya maji, na walikuta mlango nao ulikuwa umeshikwa na mikono ambayo ilikuwa imelowa na maji, na kujikuta walikuwa wanatazamana, huku Sibuga alikuwa anasogeza sikio kama anaweza kusikia chochote kile upande wa pili. Lakini wakati bwana Sibuga anahangaika na mtu wake huku chumbani, lakini huko upande wa pili nje walionekana Kisa, Siti pamoja na Enika walikuwa wanawahi kwenda kuingia kwenye gari lao. Ina maana kwamba pale alikuwa anarejea chumbani ili kusudi waje. Kisa alikuwa anamuuliza pale swali Enika. Nyie mlitaka kuniua kabisa kufanya mapenzi na yule mtu jamani. Mtu achoki masaa yote. Alafu ana mashine kubwa sana yani. Alikuwa anazungumza pale Enika, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti na kufunga mkanda wa siti. Usitake kuniambia ndio kilichokufanya ulale vile Enika. Siti alikuwa anadakia vile kuzungumza na yeye, alikuwa anaingia kwenye gari pia. Kuna madawa fulani ambayo alikuwa amenipatia nimeze, lakini nilishindwa kabisa kumeza na kuvibana kwenye ulimi. Alipoondoka nikaenda chooni kuvitema, na kumbe bwana chembe chembe za kiasi nikawa nimeshazimeza, na ndio zilizonifanya nilale namna kama ile. Alikuwa anazungumza vile Enika, na huku alikuwa anampiga piga mgongoni Kisa ili kusudi aondoe gari. Gari ni kweli kabisa likaondolewa. Huku nako chumbani bwana Sibuga alikuwa anatoka chumbani na kwenda chumba cha pili ambacho ndiko alipokuwa wamekimbilia akina Enika. Alikuwa anakwenda huko bila kujua kwamba wanawake wale walikuwa wameshaondoka tayari na hawakuwepo kabisa kwenye eneo hilo muda sana, na alikuwa ameshauza mbegu zake kwa utamu wa penzi la binti Enika. Shenzi kabisa. Sibuga alibaki alikuwa anajisemea tu, na huku alikuwa anatazamana na mfanya usafi ambaye huyo alikuwa anafanya usafi wa chumba. Kaka vipi, salama? Mfanya usafi alikuwa anamsalimia vile bwana Sibuga, na wakati wa mwenzake na Sibuga naye alikuwa anafika na kusimama nyuma yake. Hawa watu waliokuwepo kwenye hiki chumba wameelekea wapi? Sibuga alikuwa anauliza pale swali. Wameshaondoka tayari kaka, na wamerudisha chumba. Walikuwepo hapa kwa muda wa siku kama 3 hivi. Mfanya usafi alikuwa anazungumza pale, na huku alikuwa anamtazama Sibuga. Unasema kwamba walikuwepo kwa muda wa siku 3 hapa? Sibuga pamoja na mwenzake waliuliza vile kwa mshangao. Ndio kaka, walikuwepo kwa muda wa siku 3, na kesho asubuhi walikuwa wanamaliza muda wao, lakini wameniambia kwamba mwenzao amepatwa na tatizo, kwa hivyo wameamua kuondoka leo. Wewe, tumeshapigwa hapa. Tumeshapigwa tayari bila hata kutimiza lengo letu. Jamaa yake na Sibuga alikuwa anazungumza pale, na huku alikuwa anamshika bega mwenzie. Kwa hivyo sasa tunafanyaje hapa? Hakuna chochote ambacho tunaweza kufanya zaidi ya kuondoka katika eneo hili. Sasa naweza akawa ni nani yule msichana?
Sibuga alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anatembea na mwenzake kwenda nje ya hoteli. Nahisi labda atakuwa ni mpelelezi ama atakuwa ni wale madada wa mjini wanaojiuza kwa watu wenye pesa. Hata kama atakuwa ni mdada wa mjini ambaye anajiuza, ndio mpaka chumba alipie kabisa. Haonaga shida kabisa wale. Kama wanajua mtu anayekwenda kukutana naye ana pesa na wanajua kabisa kwamba pesa yao inaweza kurejea na faida juu, basi wanaweza kulipia tu chumba. Jamaa alikuwa anamjibu vile Sibuga na huku alikuwa anashuka kwenye ngazi. Lakini ndio sasa jamani, walipie chumba siku tatu? Inawezekana bwana. Labda pengine ndani ya hizo siku tatu alikuwa na madanga yao mengine. Alikuwa anazungumza vile jamaa huyu akiwa anamaliza kushuka ngazi za hoteli na kwenda kwenye gari yao. Waliondoka kwenye ile hoteli bila hata kutazama nyuma, na walikuwa wanajilaumu kweli kweli ni kwa nini waliweza kumwacha Enika peke yake ndani ya chumba mpaka amewatoroka. Lakini huku upande wa pili kwa kina Enika kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Jamani, sasa hapa tunahitaji kuzikonfirm hizi spams. Siti alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anazitazama zile mbegu za Sibuga na huku alikuwa anachukua kifaa chake pembeni. Wakati huo gari lilikuwa linapachukua gia tu, utasema kwamba watu walikuwa kwenye mashindano ya magari, na kumbe walikuwa wanawahi katika eneo husika ili kusudi wapate kukabidhi kazi yao. Huku Kisa alikuwa anaendelea kucheza tu na usukani, na huku Enika yeye alikuwa amekaa kwenye siti ya nyuma na miguu yake alikuwa ametanua kugulia maumivu ya huko sehemu za siri. Inaonekana kwamba alikupelekea moto kweli kweli. Siti alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtazama Enika siti ya nyuma, na huku alikuwa anaendelea tu na shughuli yake ya kuhakikisha mbegu za Sibuga ziko salama. Nyinyi ndio mlikuwa mnataka kuniuza nyinyi. Na angerudi pale ule mtu na kunikuta basi angenishana kabisa, kama sio kunitatua. Alikuwa anazungumza vile Enika na huku alikuwa ametulia tu na gari ilikuwa inazidi kurukaruka. Yes. Siti alizungumza vile na huku alikuwa anatabasamu na kumtazama Kisa. Vipi tena Siti? Kisa alikuwa anauliza vile na huku alikuwa anamtazama Siti. Vipi, imekubali? Enika na yeye aliuliza vile swali. Kazi nzuri sana mrembo, lakini pia pole sana kwa kuchakazwa. Tumefanikiwa kwa 100%. Alikuwa anazungumza vile Siti na huku alikuwa anacheka na kuhifadhi vifaa vyake. Sasa hapa tuna uhakika hata kama mkuu akipiga simu. Kisa alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaendelea tu kuendesha gari. Ni uhakika ndio tumefanikiwa kazi, lakini sasa mwenzenu hali yangu sio nzuri. Enika alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anachukua simu yake. Walizidi kuzungumza na huku alikuwa anataniana, na safari ya kuelekea makao makuu ilikuwa inaendelea. Na wakati huo walikuwa wanasubiriwa kwa hamu sana kupata hizo DNA za Bwana Sibuga ama kwa jina maarufu Striker. Tukielekea sasa upande wa pili, ilikuwa ni ofisini kwenye kitengo maalum cha kupambana na uhalifu. Walionekana wakuu wa kila idara walikuwa wamekaa wakisubiria wakina Enika waliokuwa wako njiani wafike. Kila mtu alikuwa na wazo lake tu, na mkuu wa hicho kitengo alikuwa na wasiwasi mkubwa licha ya kuambiwa kwamba kila kitu kilikuwa kimekwenda sawa. Wakati wamekaa tu wanasubiria wahusika wafike, mara Mr. Fumbo na yeye alikuwa anaingia, na alipoingia tu kila mtu alimgeukia yeye na kumtazama, kwa sababu yeye ndio alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamtegemea kwenye hiyo mission tangu alipomweka kizuizini bidada Ana. Kila kitu kimekwenda sawa kabisa. Alisikika mkuu wa kitengo alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anampokea Mr. Fumbo. Kwa sasa wako wapi? Mr. Fumbo alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anakaa kwenye kiti. Wanasema kwamba wako njiani wanakuja. Nafikiri muda mfupi tu ujao watakuwa sehemu ya kikao chetu. Mkuu wa kitengo mzee mzima ambaye huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Gugu alikuwa anazungumza pale na huku na yeye alikuwa anakaa kwenye kiti chake. Wajumbe wote walipomuona mkuu wa kitengo alikuwa amekaa kwenye kiti chake, ndipo sasa na wao walipokaa tayari kwa ajili ya kikao chao kuweza kuanza. Wakati huku wanataka kuanza kikao, huku nako Enika pamoja na wenzake ndio walikuwa wanaingia, Na huku walikuwa na vithibitisho vyao na kuvikabidhi kwa mtaalamu mwenyewe ambaye huyu ndio alikuwa anahusika na hizo mambo. Walifika na kisha kuvuta viti vyao, na huku kila mtu alikuwa anawatazama wao na kuwaona kama mashujaa kwa kuweza kukamilisha kazi ambayo ilikuwa ni ngumu kweli kweli kwa wenzao ambao hawa walikuwa wametangulia. Walikaa chini na kisha kutulia, na huku walikuwa wanamtazama mkuu wao ambaye huyu alikuwa anatabasamu tu muda wote. Ni kama mlivyoripoti ya kwamba kuna ambacho kimekwenda vibaya, si ndo manake? Gugu alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anauliza. Ndiyo mkuu, kama ambavyo tuliripoti mwanzo, kinachosubiriwa hapa ni majibu ya DNA tu basi. Yakiweza kumechi basi tutajua wapi tunaanzia na wapi tunamalizia. Lakini kwa suala la mbegu zake kuwa active, ni kweli kabisa ziko active. Alikuwa anajibu vile Enika kwa kujiamini kweli kweli, na watu wote walikuwa wanamtazama. Safi sana. Gugu alikuwa anazungumza vile kusifia. Kikao kilikuwa kinaendelea tu, na walikuwa wanajadiliana jinsi ya kuangusha utawala wa Bwana Karusi pamoja na watu wake, na ni vipi wataweza kuongeza ulinzi kwa BS ambaye huyu walikuwa wamemshikilia gerezani kwa muda mrefu. Walikuwa wanatamani sana kupata mzizi wa hicho kikundi tishio cha kigaidi ambacho kilikuwa kinasumbua kweli kweli serikali na jeshi la polisi kwa muda mrefu. Kikundi cha kina Karusi kilikuwa sio tu tishio kwenye swala zima la ulinzi, bali mpaka kwenye masuala ya uuzaji na usambazaji wa dawa za kulevya kwenye hiyo nchi. Kilikuwa ni kikundi hatari kweli kweli. Ni kwa nini sasa inafika hatua mpaka tunakuwa tunaogopa sana kuwagusa wa watu? Gugu alikuwa anauliza vile swali, na wajumbe wote walibaki walikuwa naguna tu na kutazamana. Jamani, hakuna kupepesa macho. Wote tuliokuwepo hapa tumepewa mamlaka ya kuweza kukitokomeza kabisa kikundi hiki cha ugaidi. Kwa hivyo sasa hakuna kumung'unya maneno wala kuficha ficha mambo. Tunashindwa kuwaangusha kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wa serikali na tena wenye vyeo vikubwa kabisa wanadhamini hichi kikundi pia, na ndio maana tunafelishwa na hawa watu. Alikuwa anazungumza vile Mr. Fumbo, na huku watu wote walikuwa wanamtazama yeye. Kuna wale ambao walikuwa wanamtazama kwa mshangao, na huku wengine walikuwa wanatikisa vichwa kuunga mkono na kumsifia kwamba alikuwa amezungumza ukweli mtupu. Lakini hatupo hapa kwa ajili ya kujua ni nani anafanya hayo yote. Mjumbe mwingine alisikika alikuwa anazungumza vile. Hata kama hatupo hapa kwa ajili ya kujua nani anafanya yote, lakini tupo hapa ili kusudi kujua mzizi wa hili kundi ni upi, ili kusudi ikiwezekana tuliondoe kabisa kwenye jamii. Ama sivyo jamani? Mr. Fumbo alikuwa anauliza vile swali na kisha kuwageukia watu wengine. Ndivyo ilivyo mkuu. Watu waliokuwa na muunga mkono waliitikia vile. Sawa, sasa hilo limeeleweka. Ni kitu gani kifanyike sasa mara baada ya hapa? Gugu alikuwa anauliza vile swali. Kwa hapa sasa tunahitaji kuwazuia hawa watu wawili ambao akina Enika wameanza kuwafuatilia. Mr. Fumbo alikuwa anazungumza vile. Enika pamoja na wenzako mnasemaje katika hilo? Waliulizwa vile swali. Kwanza kabisa Kisa pamoja na Siti walitazamana na kumtazama Enika ambaye huyu alikuwa amekaa tu, na huku uso wake kwa mbali ulikuwa unaonekana kuwa na maumivu ambayo alikuwa anapitia. Sisi kila kitu kwetu kiko sawa kabisa mkuu, lakini umakini na ulinzi juu yetu unatakiwa kuongezeka, kwa sababu kama tukigundulika kwamba tunawafuatilia, ni wazi kabisa kwamba tutakuwa hatarini. Enika alikuwa anajibu vile. Ni kitu gani hasa ambacho mmeweza kugundua kutokea kwa watu? Vipo vitu vingi sana ambavyo tumeshagundua mkuu, lakini kikubwa tunataka kujua kwamba ni kweli ndiye aliyehusika kwenye yale matukio ya mwanzo, na nafikiri kwamba kwa kupitia matokeo ya DNA ndipo tunaweza kujua kila kitu. Enika alikuwa anazidi kufafanua vile. Basi sawa, katika hilo nafikiri kwamba hakuna shida. Na vipi kuhusu Bwana Karusi? Gugu alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anamgeukia Mr. Fumbo. Huyu mtu nafikiri kwamba hana shida sana. Shida ipo sana kwa hawa vijana wawili, ndio wanaomfanya yeye aendelee kukua zaidi. Mr. Fumbo alikuwa anajibu vile kwa kujiamini mpaka watu wengine wote walibaki walikuwa wanamtazama. Kwa hiki ambacho anazungumza mkuu ni kweli kabisa jamani.
Ili kusudi huyu mtu aweze kuanguka ni lazima kuwadhibiti hawa watu ambao wanampatia nguvu ya kuendelea kukua na kuwa na nguvu zaidi kila siku. Enika na yeye pia aliunga mkono hoja ya Mr. Fumbo. Lakini mnajua kabisa kwamba mwanzo tulishindwa kuwadhibiti. Alikuwa anasikika vile mkuu wa kitengo cha mwanzo ambaye huyo ndiye aliyesababisha mpaka Afande Ana amewekwa kizuizini. Umeshasema kwamba ilikuwa ni mwanzo, sio sasa. Mr. Fumbo alidakia vile. Sasa kwenye kikao hiki kulizuka sintofahamu na mabishano kati ya watu waliokuwa wanamuunga mkono Mr. Fumbo na wale ambao walikuwa wanamuunga mkono yule mkuu wa kitengo kingine. Na kila wakati kulikuwa na mabishano mpaka Gugu alibaki alikuwa ameshika kichwa, alikuwa anawatazama tu na kuwasikiliza kwa jinsi vile ambavyo walikuwa wanaendelea kubishana. Lakini jamani, tambueni kwamba hatupo hapa kwa ajili ya kubishana. Tupo hapa kwa ajili ya kutafuta suluhisho. Kisa alidakia vile mara baada ya kuona kwamba watu walikuwa wamezidi kubishana bila suluhisho. Sawa sawa, wote nimeshawaelewa. Kwa hivyo sasa nawaomba kila mmoja akakae chini na kesho tuje hapa na njia madhubuti ya kuweza kuwadhibiti hawa watu. Gugu alizungumza pale na huku alikuwa anafunga kikao. Watu walianza kukusanya vitu vyao na huku walikuwa wanazungumza chini chini, na makundi makundi ya hapa na pale pia walikuwa wanazungumza, na huku walikuwa wanatoka hapa ofisini kwa Gugu. Mr. Fumbo pamoja na kina Enika mnatakiwa kubaki. Gugu alizungumza pale na huku alikuwa anakusanya mafaili yake na kuyaweka sawa. Sawa, hakuna shida. Mr. Fumbo aliitikia vile tu na huku alikuwa anawatazama akina Enika. Mara baada ya watu wote kutoka kwenye ile ofisi ya Gugu, walionekana wale waliosalia wanakaa kwenye viti vyao na kuanza kuzungumza upya kabisa, kama vile kulikuwa na kikao kingine kabisa ambacho kilikuwa kinaendelea. Walikuwa wako makini kweli kweli kumsikiliza Gugu kwa kile ambacho alikuwa anazungumza, na alikuwa ni kama vile anawapatia maagizo akina Fumbo. Nashindwa kabisa kujua hata mimi ni kwa nini Ana aliwekwa kizuizini kwa miaka miwili. Kwa sababu kusema kweli kabisa alikuwa anaelekea kujua mzizi na kumaliza ile tatizo vizuri kabisa. Lakini ghafla tu alifungwa gerezani miaka miwili. Alikuwa anazungumza pale Gugu na huku alikuwa anaweka mikono yake juu ya meza. Na ninaweza kusema kwamba mpaka kufikia hapa tulipo ni kwa sababu ya msaada mkubwa sana ambao yeye ndio ametoa, licha kwamba yuko gerezani. Mr. Fumbo naye alikuwa na kazi ya vile, na bado tunahitaji zaidi uwepo wake. Enika alikuwa na kazi ya vile. Kwa hivyo sasa anahitajika awepo kwenye mission, si ndo manake? Gugu alikuwa anauliza pale swali. Ndio, bila shaka kabisa ni hivyo. Mr. Fumbo alikuwa anaitikia vile. Nahisi kabisa kwamba kuna kitu kingine kikubwa tu kitaongezeka kati yetu kama ataungana na sisi kwenye mission hii. Enika alikuwa anaongeza vile. Ni kweli kabisa kama ambavyo anazungumza Enika. Bado Ana anahitajika sana na bado ako na mambo mengi huwa anatuofa kwenye uchunguzi wetu. Kisa naye aliongeza vile. Hata mimi na imani kubwa sana kwake. Kwa hivyo sasa nitafanya kila kitu ambacho kinawezekana mpaka awe huru na nimuunganishe kwenye timu yetu pia. Alikuwa anazungumza vile Gugu kwa uhakika na huku alikuwa anawatazama akina Fumbo. Na hiyo itakuwa ni nafuu kubwa sana kwetu, kwa sababu nimeona kabisa Ana ana kitu kingine kipya kabisa ambacho kinaweza kutusaidia maradufu kuweza kumdhibiti Karusi pamoja na watu wake. Mr. Fumbo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa ananyanyuka na kukusanya vitu vyake kwa ajili ya kuondoka. Basi ni watu wa wasiwasi, Ana tutamtoa tu gerezani. Gugu alikuwa anawahakikisha vile. Wote walinyanyuka na kisha kutoka pale ofisini kwa Gugu, na huku walikuwa wanaendelea tu kujadiliana mambo mawili matatu na kutaniana pia. Lakini wakati wanatoka bado Enika alikuwa anaonekana kabisa kwamba kuna maumivu ambayo alikuwa anapitia. Wakati wanaendelea kutembea kwenda nje, ghafla Enika alishindwa kabisa kuendelea kutembea na kuinama, na huku alikuwa ameshika tumbo. Vipi tena Enika? Kisa aliuliza pale swali, na huku alikuwa anamuwahi mwenzake na kisha kumshika mkono. Tumbo linaniuma sana Kisa, alikuwa anajibu vile kwa shida Enika, na huku alikuwa amekunja uso wake kwa maumivu. Inabidi basi tukamwone daktari. Siti naye alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anapiga simu.
Walihangaikia swala la kwenda kumuona daktari na haraka sana walimchukua Enika na kisha kumpeleka hospitali, na huku alikuwa anazidi kulalamika kwamba tumbo lilikuwa linauma. Walikuwa wameanza kuchanganyikiwa na Mr. Fumbo ndiye alikuwa anaonekana kuchanganyikiwa zaidi kwa sababu hakujua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimempata Enika. Haraka sana walimfikisha hospitali na alikuwa ameshapoteza fahamu muda huu. Walimkimbiza kwenye chumba mahututi na huku wenzake walikuwa wametulia wakishikwa na wasiwasi. Vipi atakuwa amepatwa na kitu gani? Mr. Fumbo alikuwa anauliza vile swali. Kisa pamoja na Siti kwanza walitazamana bila kujibu chochote. Ndipo sasa Mr. Fumbo alipoweza kugundua kitu. Kwani alilala na yule mwanaume ama? Mr. Fumbo alikuwa anauliza vile swali. Ndio, alilala naye, Kisa alijibu vile kwa umakini. Basi lazima kuna kitu ambacho amemfanyia ambacho sio cha kawaida. Mr. Fumbo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anasimama na kwenda kumuona daktari. Mkuu, kwani kuna kitu gani? Kisa alikuwa anamuuliza vile swali Mr. Fumbo. Nisubiri ni hapo kwanza nakuja. Alikuwa anazungumza vile Mr. Fumbo na huku alikuwa anaingia kwenye chumba cha daktari. Kisa pamoja na Siti walitulia tu pale nje na huku alikuwa anatazamana. Walikuwa na wasiwasi mkubwa sana juu ya mwenzao Enika kwa sababu alikuwa na mwenzao na huwa wanamtegemea sana katika mambo mengi kwenye misheni zao. Hizi kazi nazo jamani zina changamoto zake. Kisa alizungumza vile na huku alikuwa anakaa chini na huku alikuwa ameshika kichwa chake. Na changamoto zenyewe ndio kama hizi sasa. Hata sijui alimfanya kitu gani Enika jamani. Siti alikuwa anazidi kudadisi vile. Wacha kwanza tusubirie tumsikie daktari atazungumza kitu gani. Alikuwa anazungumza vile Siti na huku alikuwa amechoka na kutulia tu kwenye mabenchi. Tukielekea sasa upande wa pili kwa mtu mzima Karosi, yeye upande huu alikuwa anazidi kupanga mashambulizi kwa ajili ya kuwahimiza polisi kumwachia BS. Walikuwa wako ndani ya gari lao ambalo lilikuwa limefichwa kwenye mtaa mmoja nje kidogo ya jiji. Alionekana Bwana Karosi alikuwa amechukia kweli kweli usoni na kuwatazama watu wake ambao hawa walikuwa wametulia wanamtazama yeye na kusubiria amri kutokea kwake. Bwana, kama ni vita ndiyo kwanza inaanza kati ya genge la kina Karosi pamoja na serikali chini ya jeshi la polisi, ambao hawa walikuwa wanafanya juhudi zote kwa ajili ya kulimaliza kabisa kundi la kina Karosi. Sote hatujui kabisa ni kwa nini Bwana Sibuga alikuwa amechukuliwa shawa zake kwa ajili ya kupimwa. Hawa jeshi la polisi kuna kitu gani ambacho walikuwa wanataka kujua kwenye hizo shahawa? Kilichoendelea tutaanzia hapa kwa mtu mzima Karosi, ambaye huyu alikuwa anashinikiza kila siku polisi wamwachie mtu wao ambaye ni BS. Mimi naitwa Felix Mwenda na mtunzi anaitwa Amani Kigoye.